Au nani. Tuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anatufundisha juzi, anasema hatukosi kuzijua fikra za shetani. Tunapotiwa nuru na neno la Mungu huwa tunaweza kugundua hapa ni shetani. Hapa mimi nisishiriki hapa, huyu ni shetani hapa. Mimi nisiunge mkono hapa, huyu ni shetani. Ili genge hili si salama. Ukiwa na Roho Mungu, Roho husema. Roho Mungu husema. Unajua hatutembei peke yetu tukiokoka. Ndio maana hakikisha umeokoka vizuri, umejazwa Roho Mtakatifu vizuri, unatembea na mtu masaa 24 anaitwa Roho Mtakatifu. Chochote kinachotokea atakwambia acha hiki, usifanye hiki, hii si sawa, usifanye hiki. Anaongea ndani. Na huko ndio kunaitwa kuongozwa na Roho. Na maneno yanasema wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu. Ukiongozwa na Roho ni raha kweli, hata unaweza kucheka. Nikupe mfano, siku moja mimi nikitaka kwenda kuwatembelea Wakristo wa shirika fulani, nikasikia niende, nikasikia ndani usiende. Nasikia ndani kama sauti usiende. Nikasema ngoja niende nikaone. Usiende. Taratibu inazungumza. Hapo nikasema ngoja tu niende. Nilipofika kwenye nyumba nikakuta kufuri. Niliambiwa usiende. Roho Mtakatifu alikuwa anajua hawapo. Mimi nimeondoka, nimekutana na kufuri mlangoni. Unajua nilifanyaje? Nilicheka. Nilijicheka mwenyewe. Unaona ubishi huu? Niliambiwa usiende. Lakini upande wa pili nikajifunza sasa, hapa pia nimethibitisha kwamba kumbe alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa katika maisha najifunza navyoenda, matukio yanakuwa ni elimu kwangu, ni shule. Wakati mwingine naweza likatokea jambo baya, lazima nijifunze kwa nini limetokea. Kwa sababu kama mtoto wa Mungu jambo hili halikupaswa litokee, nimekosea wapi? Hiyo ndio faida ya wokovu na Roho Mtakatifu. Hatuendi hovyo kama mtu mwingine. Unaweza kuzuia usiondoke au uondoke, usifanye au ufanye. Watu watashangaa kwamba huyu mbona kila, maandiko yanasema huyu wa Mungu kila alitendalo litafanikiwa. Kwa nini linafanikiwa? Kwa sababu hawafanyagi vitu kwa kubahatisha, haendagi kwa mkumbo. Kabla hajafanya anasikiliza huko nyumbani, maana yeye ni roho. Kwa anaongea na Roho wa Mungu ndani ya roho yake. Hafuati wanavyofanya tu watu. Lazima aulize huko ndani, aulize huko nyumbani, huko ambako yuko Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Kunasemaje huko? Ndio maana kila anapokwenda kufanya unashangaa kitu kinaenda. Kwa nini? Amekithibitisha na ndugu yake anaitwa Roho Mtakatifu huko. Unaona? Na ndio maana muhimu kwamba ili nikue ninawajibika. Ni muhimu kukua. Sema muhimu kukua. Tusome Luka 2 mstari wa 40. Luka 2 mstari wa 40. Kama msomaji atakuwa tayari, nashukuru.
Kitabu ni cha Luka sura ya 2 kifungu 40. Inasema yule mtoto akakua,
Yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu,
akaongezeka nguvu.
amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Yule mtoto alipokuwa anakua akaongezeka nguvu wapi? Hatujasikia.
Turudie.
Yule mtoto akakua,
Mtoto akakua,
akaongezeka nguvu,
akaongezeka nguvu,
amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
amejaa hekima na neema ya Mungu Hebu wote tusome pale, turudi pale, tuende pamoja na msomaji, tumfuate nyuma.
Tusome sote pamoja. Kitabu ni cha Luka Mtakatifu, sura yake ya 2 kifungu cha 40.
Naam. Naam.
Tuanze.
Yeah.
Yule mtoto akakua,
Yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu,
akaongezeka nguvu,
amejaa hekima,
amejaa hekima,
na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Amen.
Yaani alikuwa, vikaongezeka vitu ambavyo ni nyenzo ya kumwezesha awe na uwezo wa kufanya mambo ya aina mbalimbali ya kipekee. Hekima inamwezesha mtu kujua kuamua namna ya kutenda, jinsi ya kufanya, kupambanua vipi na vitu kuvitenda vizuri. Neema inampa mtu uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wa kutekeleza yale ambayo isingekuwa rahisi kuyatekeleza. Katika Tito 2 mstari ule wa 11 na 12 nasema, neema ya Mungu iwaokoao wanadamu wote imekwisha kufunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi kwa haki na kiasi katika ulimwengu huu wa sasa. Huu ulimwengu ambao watu wanasema hawezi kuishi kwa haki, tunawezeshwa kwa neema ya Mungu kuishi kwa haki. Na katika Warumi anasema dhambi ilipozidi neema ikawa nyingi zaidi, ili hao waliopokea neema pamoja na dhambi ikiwa nyingi, lakini waweze kushinda zaidi, wawe juu ya nguvu ya neema zaidi, wawe na uwezo. Kwa hiyo huyu mtoto akakua, akaongezeka vitu vya muhimu ndani, hekima na neema. Mstari wa 52 hapo hapo, 52. Hebu tuende haraka, muda wangu nakimbia. Mstari wa 52 katika Luka 2 ile ile.
52.
Naam.
Biblia inasema naye Yesu akazidi kuendelea
Naye Yesu akazidi kuendelea
katika hekima na kimo.
Katika hekima, maana ameshapokea hekima tayari iko ndani. Sasa anaendelea katika hekima. Kwa sababu hekima lazima ikue. Uwezo wa kutenda uzidi kuongezeka. Turudie hapo tena.
Turudie hapo.
Naam.
Naye Yesu akazidi kuendelea
Akazidi kuendelea
katika hekima na kimo,
katika hekima na kimo,
akimpendeza Mungu na wanadamu.
Akimpendeza Mungu na
wanadamu.
Mtu mwingine anasema mimi sijai hao ni wenye dhambi tu. Hamna. Lazima kama ni mtu wa kiroho ukue kiroho, uweze kuwapendeza watu na Mungu. Kwa nini unataka kuwavuta watu? Na Mungu atukuzwe kwako, akufurahia, anasema mwanangu anaendelea vizuri. Hebu turudie tena mstari ule.
Turudie tena katika Luka Mtakatifu 2:52.
Naam.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Akazidi kuendelea Naam. Akimpendeza Mungu na
wanadamu.
Wangapi wangependa kumpendeza Mungu na wanadamu? Wangapi nataka kuona mikono? Basi lazima ukue. Usizidi kuwa mtoto. Ukue. Yesu alikuwa anakuwa. Alikuwa na miaka 12 tu ameenda kanisani, wengine wanakimbilia nyumbani, amekaa kanisani. Anatafakari Torati na wakuu wa dini mle ndani. Anahojiana nao miaka 12. Mwanashangaa yale mazee na ndevu Na mvi amezaa, yamekaa hapa, huyu mtoto vipi? Anauliza maswali humo. Wanamfuata wazazi, wanasema hamkujua, hamjanielewa bado kwamba mimi imenipasa kuwemo katika nyumba ya baba yangu. Umefika wakati wa kujifunza kwa baba yangu. Sasa watu wengine wanataka wawe na hekima, lakini wavivu kujifunza. Wavivu wanabembelezwa bembelezwa, wanataka wapepewe na kipepeo. Wakikemewa anasema nitaondoka dini hii, kwani dini si nyingi tu, nahamia kule, hata kule utahama tu. Tuko pamoja? Tulijifunza jana andiko moja katika Waebrania 5 mstari wa 11. Hebu tusome pale pia, twende haraka pale Waebrania 5 mstari wa 11.
Kitabu ni cha waraka kwa Waebrania sura ya 5 kifungu 11. Biblia inasema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kuyaeleza kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia.
Aha, mmekuwa nini?
Wavivu.
Tuna mengi ya kufundisha, tuna mengi ya kuelimisha siri za Mungu, lakini ni wavivu kusikiliza. Mnataka mrudi nyumbani, hamtulii, ni wavivu. Tuna mengi. Maana Yesu alituambia mkafundishe yote washike. Lakini tukianza kufundisha anatuchelewesha huyu. Wengine anaangalia saa, tuna mambo yetu bwana. Ni kama vile unawachosha, kama vile mtu unafundisha ni ya kwako. Lakini tuna mengi ya kufundisha, lakini umepita muda, endelea. Endelea kusoma. Usikie pale.
Kifungu 12. Kwa maana iwapasavyo kuwa walimu,
Iwapasapo kuwa walimu,
maana wakati mwingi umepita.
Yaani mlitakiwa sasa angalau na nyinyi mwanze kufundisha, mwe walimu.
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu. Nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu.
Unaona sasa? Mlipaswa sasa mwe watu wazima, mwanze kumfundisha na mwingine, mwanze kubeba wengine mabegani wale wadhaifu, mwanze kuhudumu na nyinyi, mwanze kufanya yale na yale na yale. Yaani muda umepita, bado mnataka kubembelezwa maziwa ziwa. Basi vumilia, endelea, uje tu. Alafu unajua nimefuata, nilikuwa nisiende mimi, lakini wamenifuata. Hujawahi kuona watu wamenifuata, nilikuwa nataka nisiendelee tena. Faida ya nane ni utoto. Hukui, unakuwa mwili, lakini ufahamu wa kiroho, hekima haipo, ni mtoto. Na ndio maana kanisani wako watoto wengi, ndio hao wanaosemana anajifanya mtakatifu, anajipendekeza kwa mchungaji, anafanya hivi na hivi, maneno mengi. Maandiko yanasema hata mtu akikwambia anajifanya mtakatifu, anasema ndivyo Biblia inasema, aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Usiogope. Watu wengine wanasema akimwambia unajifanya mtakatifu, ananywea. Mwambie naam, najifanya mtakatifu. Maandiko yanasema aliye mtakatifu azidi kujitakasa. Nashukuru kwamba unaona kwamba anazidi kujitakasa na kutia moyo na wewe tuende pamoja. Wengine akiambiwa wanaanza kurudi nyuma. Unarudi nyuma, songa mbele. Wakiwaambia kwamba unajipendekeza, mwambie ndio, kwa sababu inapaswa nijipendekeze kwa mchungaji wangu ili aniambie yote hata ya siri ya moyo wake, ili nijiunge nianze kumsaidia vizuri. Mimi ni mtoto wake. Sasa niwe karibu na nani? Na shetani?
Unaona? Yesu anapenda kuwa karibu. Wote waliofaulu kufanya kazi ya Mungu vizuri walikuwa karibu na wakubwa wao. Angalia Joshua alikuwa karibu na Musa. Angalia Elisha alikuwa karibu na nani?
Elia.
Elia. Wote ambao walikuwa karibu na watumishi ndio walijua siri nyingi za Mungu. Mtumishi hawezi kusema hata ya ndani mpaka amekusoma ukoje. Sasa atakusomaje kama unakuwa mbali mbali kila siku? Ndio maana wale wanaojua siri hakosekani kufika kwa mchungaji. Afika muulize, unataka nifanye nini? Hata Daudi alipotiwa mafuta mara nyingi alienda kwa Sauli. Niko kuna nini mfalme, unaweza kunituma? Kuna kazi yote ya kufanya? Ndio, nenda kule. Sasa wewe unakuwa mbali mpaka nahangaika mtumishi wa Mungu, sijui ni mtume nani. Kulikuwa na moja mbili, sasa hawapo wote, sijui ni mtume nani. Kujipendekeza. Mtumishi wa Mungu niwaambie, ni mwakilishi wa Mungu. Mungu anapitisha mambo yote kwake ili ayagawe kwa watoto wake. Kwa kuwa karibu naye ni siri ya pekee nayo. Mimi nilipokuwa mshirika nilikuwa karibu na mchungaji. Sikuwa na utani na mchungaji. Wakati wote nafika kanisani kwa karibu na mchungaji. Hata ungemleta mchungaji hata kwambia huyu alikuwa moyo wangu. Nijifunza vingi na nijue kupambana na chochote kinachompata mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hata sisi kwenye dhehebu letu, mimi nilikuwa karibu na askofu wangu toka kijana. Na hii nayo sijasema sana huko kwetu. Lakini si askofu wetu mkuu mwanzilishi wa kanisa alikuwa anaitwa Moses Kulola. Hapa nafikiri mnamfahamu baadhi yenu. Mimi nilipokuwa kijana tu kanisani kwetu, niwahakikisha kabisa akipita kwetu kwenda kuhubiri lazima nimpokee pamoja na mchungaji wangu. Nilikuwa kijana tu, nilikuwa napenda watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafurahishwa na yale walionayo, yalikuwa yananivuta. Unajua roho ya manabii hupendana na manabii wenzao. Ukiwa na roho ya Kristo utampenda mtu wa Kristo, hutamfanyia hila. Siri nyingine ya watu wanaishi makanisani kwa hila. Usiwe na hila na mtu. Ukiwa na hila na mtu huendi mbinguni hata vyovyote. Ukifanya kitu ufanye kitu cha kweli wazi, ukijua Mungu anakuona. Kwa sababu watu wengine wanafanya kama vitu kama vile Mungu, kama vile anatazama watu. Wewe ukiishi na Mungu daima ufikiri kwamba Mungu ananiona, anajua ninachowaza, anajua ninachopanga, nampangia hila yule, namtegea yule, au vipi? Mungu anaona. Usiangalie watu, angalia Mungu aliyekuokoa. Anaona vipi? Wanadamu unaweza kuwaficha, lakini Mungu. Ndio maana jenga msingi wa kumwogopa Mungu, kumcha Mungu. Ukijua kwamba kanuni ya Mungu, Mungu anaangalia moyo, unawaza nini? Unamwazia mwingine nini? Unafikiria nini? Ukifaulu hapa utashangaa unaenda. Hata wakishindana nao watu watashindwa tu. Kwa sababu Mungu atatembea nawe, atapigana nawe, atapigana nao. Ndio maana pale Mungu anasema akugusae anagusa mboni ya jicho la Mungu. Sasa Mungu ndiye anayejua sirini watu wametega nini, atakupitisha tu, atakuvusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana mara nyingi penda Mungu kweli kweli. Kuwa roho. Yesu alikuwa mtu mwingine, alikuwa kiroho. Luka 1:80, mstari wa 80. Luka sura ya kwanza mstari Wa 80.
Luka sura yake ya kwanza kifungu 80 nasema, yule mtoto akakua,
Yule mtoto akakua,
akaongezeka nguvu rohoni.
Aha, akaongezeka nguvu wapi?
Rohoni.
Sio mwilini. Kuna kukua ukaongezeka mwilini, nguvu za mwili, lakini rohoni umekonda. Sasa huyo anakuwa anaongezeka nguvu rohoni. Unajua mtu ni roho, mtu sio mwili. Mtu ni roho, ana mwili. Ndio maana utashangaa anasema kichwa changu kinaniuma, mguu wangu unaniuma, tumbo langu linaniuma. Huyu anasema langu yuko wapi? Anasema kichwa changu kinaniuma, mgongo wangu unaniuma, si ndio? Wangu, jino langu, pua yangu inaniuma. Huyo ndio mtu ana mwili. Hii ni nyumba, huyo ni mroho. Huyo ndio anatakwa kabisa akue. Na huyo anakuwa kwa kula nini? Ugali, maharage? Hapana. Anakula neno la Mungu. Sasa huyu Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema akakua, akaongezeka nguvu. Endelea.
Tarudi hapo.
Naam.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Akakua, Hata siku ya kutokea kwake. Kaa jangwani, jangwani mahali penye shida. Alipambana huko jangwani. Jangwa ni maisha magumu, maisha ya shida. Tuko pamoja? Sasa huyu anakuwa jangwani, anaongezeka nguvu. Sio rahisi kuongezeka nguvu mahali pa shida mpaka roho ya Mungu iko juu yako. Kwa alipambana na maisha ya jangwani, upepo, maisha magumu. Wewe ungeweza kula panzi na asali. Unamwonaje mtu anaokota panzi? Wangapi? Si mnafahamu panzi? Ndio chakula chake. Panzi na asali. Mimi namtazama Yohana kwa picha, najaribu kumba. Wewe mtu unaona anakamata panzi. Afa anakusanya, pengine anaenda kuchoma na kula. Lakini huyu ni mtu wa Mungu. Uone siri ya Mungu anavyoweza kuandaa watu. Anaweza kukupeleka jangwani. Anaweza kuruhusu upite kwenye shida, kumbe anakutengeneza. Na ndio maana kama ni mtu wa Mungu ujikague tu, kwa nini napita hivi? Ukikuta hakuna chochote, waambie asante Mungu, nasonga mbele. Maana wengine wanafikiri shida kila wakati ni tatizo. Shida ni shule. Shule, matatizo ni mtaji. Matatizo ni nini? Anasema inakuwaje mtaji mtatizo? Wengi matatizo ndio wamefanya kuwa wawe na akili. Walipoishi kwa shida ndipo walipoanza kung'ang'ana watoke kwenye shida. Maendeleo yote unayoona duniani yametokana na shida. Kama shida zisingekuwepo, watu wasingefanya maendeleo. Wanadamu walikuwa wanakaa kwenye mashimo. Shida ziwafanya watoke watengeneze vitu, watoke shimoni. Shida ndio inasababisha tutengeneze, tuende haraka, kwa sababu ndani ya moyo kuna dai kwamba ulitakiwa uwe hivi, ungefika pale, lakini kinachokwazika ni hiki. Sasa lazima ulete jibu ya hiki. Sasa unapoleta jibu la hicho, inabidi ufikiri sana na uhangaike sana, ndipo naanza kuendelea. Watu waliokuwa wamegundua vitu tunavyotumia walipita kwenye shida. Wangeogopa shida, tusingekuwepo hapa tulipo.
Wewe unaonaje aliyetengeneza ndege alipoanza kuruka? Si alihatarisha maisha? Wewe unaanza kuruka angani, lazima alianguka. Unaonaje yule aliyetengeneza gari ya kwanza afu anaanza kwenda? Si ajabu aliumia. Lakini ndiyo akili ikaendelea kufanyaje? Mungu anataka ufikiri. Kwa sababu akili ilipopigwa kwa dhambi, laana ilipoanguka, akili kagandamana. Kwa shida zinalazimisha ifunguke. Sasa ukiwa na Mungu, Roho Mtakatifu anakujalia kuwa na akili kirahisi zaidi na kukuwezesha kubuni, kutambua vitu. Ndio maana watu wa Mungu hawapaswi kulalamika na maisha, wanapaswa kushughulika na maisha. Tuko pamoja? Shida ya maisha ikupe akili ya ziada, ikuongezee kufikiri ziada. Unaonaje mtoto ambaye amekuwa kila kitu kipo, linakuwa bovu, mwisho inavuta bangi? Maana kile kilichonacho nimekipata bure bure. Hebu tusome Kutoka 35, kitabu cha Kutoka.
Kutoka 35.
Ngoja nitakupa usome mstari gani. Kutoka 35 anzia mstari ule wa anzia 30 na 30, anzia 30, tuanzie mbali kidogo.
Kutoka 35 kuanzia kifungu 30. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu
Amemjaza roho ya nani?
Ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina na kuvumbua kazi za werefu na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba na kukata vito vya kutilia na kuchora miti atumike katika kazi za werefu kila aina.
Endelea.
Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werefu na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi za zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote.